Nitakuja kwenye freedom of expression. Kiongozi lazima asikilize. Mimi nakubali kabisa. Nilikuwa nafanya ziara mikoani kweli kweli. Mikoa mingine nimefanya ziara rasmi mara tatu mara nne, kusudi kuona maendeleo, kusikiliza mawazo ya watu, na hatimaye unafanya mkutano na viongozi wote wa wilaya, wa chama na serikali. Wakati huo tulikuwa chama kimoja ndio kinatawala, lakini vingine vinababaisha babaisha kidogo. Ndio unakaa pale unatoa impressions zako wewe baada ya kutembelea mkoa kwa muda wa siku 4 5, halafu unawasikiliza wao reaction zako kwa maana ya findings zako. That kind of interaction is what produces good policy and policy actions. Hilo nataka kulitaja. Kukiri makosa, nakubali. Mimi nimesema hapa kwamba kwa kweli wakati ule isingalikuwa preoccupation tu ya privatization, lazima kuwe na instrument ambayo itafuatilia. Tuliunda instrument ya kufanya privatization, lakini wakati huo haikuwa na mamlaka na wala isingaliweza yenyewe kufuatilia maendeleo ya hizo privatized enterprises. Ni kukiri makosa, lakini it was not a, I mean, sio hoja ya kuzuia kufanya privatization hata kidogo, ni kukiri kwa makosa. Self reliance, hiyo ndio problem kubwa ya nchi yetu. Soma mazungumzo ya bunge. Serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Mimi nataka barabara, mimi nataka daraja, mimi nataka shule, mimi nataka. Nani atafanya hayo? Serikali ni nani? Ni kukusanya nguvu zetu. Hakuna anayesema mimi nimekusanya nguvu katika wilaya yangu au katika jimbo langu, nimeweza kukusanya nguvu kiasi hiki, sasa naomba msaada wa serikali au msaada wa serikali ukiwa nchi nzima inisaidie kukamilisha kazi ambayo nimeanza na wananchi wangu. Hotuba ngapi umezisikia za namna hii? Hotuba ngapi umesikia za namna hii? Kila mtu, serikali inafanya nini? Serikali inafanya nini? Serikali inafanya nini? Mimi nilipokuwa mbunge, sipendi kuzungumza sana. Nilipokuwa mbunge wa jimbo, nilikwenda kwenye kijiji kimoja pale, kafanya mkutano. Kama kawaida nikasema nataka kusikiliza shida zenu. Mmoja akasimama akasema, Rais, Mheshimiwa mbunge, unaona wale wazee wamekaa kwenye madawati yalikuwa machache, kwa hivyo wakapewa wazee waweze kukaa kwa wengine wote wamesimama au wamekaa. Asema yale madawati hayatoshi. Sema ehe, kwa hiyo naomba msaada. Kaambia he, mnajua kuna shule ngapi katika jimbo langu mimi? Sasa nikiwa natoa nani madawati kila shule nitaweza wapi? Nitapata wapi kwanza uwezo huu? Lakini mwisho nikawaambia hivi, katika kufika hapa, na ilikuwa nje ya shule tulifanya mkutano. Katika kufika hapa nimeangalia barabarani pale nyumba zenu, nyingine zina bati, nyingine na nyasi, lakini milango yote ni ambao, chanja za kuweka nani vifaa vya kulia vile, ukisha kuosha unaweka kwenye chanja. Kuna mbao, kuna viti mmeweka pale nje, watu wanakaa pale mnazungumza. Nikamwambia kama mna uwezo wa kufanya hayo, kwa nini mnashindwa kukusanya nguvu na kujenga uwezo wa kuwawekea watoto wenu madawati wasome vizuri? Mnasema niwapelekee nikaombe kwenye halmashauri kuu ya wilaya. Nikasema nani hapa katika watoto wao wanaweza kusema mimi baba yangu ni halmashauri kuu ya wilaya, mimi mama yangu ni halmashauri kuu ya wilaya? Nani? Lakini wote hao wana baba wana mama, wajibu wao ni nini? So kama kuna matatizo ni kwa sababu we have really not adhered or embraced the concept of development by self-reliance.